Matatu ambayo yanapelekea kuwa maskini. Hivi umeshajiuliza kwamba kwa nini watu wengi wanapanga mikakati yao na kufeli, wakati mwingine watu wengine kufaulu? Hivi kuna tofauti gani kati yako na hao watu ambao wanafaulu? Leo naomba tujifunze mambo matatu ambayo yanaweza kukufanya kuwa maskini katika maisha yako. Jambo la kwanza, matumaini. Mara nyingi watu wengi tumefikiria kwamba ninapokuwa nataka kuanzisha mradi fulani, nitakuwa na matumaini ya kupata faida kubwa sana zaidi ya hasara. Hivyo basi, wanapoingia kufanya mradi, wanapata hasara na kupoteza matumaini ya kuendelea kufanya kile kitu ambacho walipanga katika maisha yao. Hivyo ondoa neno matumaini katika tamko lako. Jambo la pili, siwezi. Mara nyingi watu wengi wamefikiria kwamba hawawezi kufanya jambo fulani, maana anaona kwamba kile kitu ni kigumu sana, hawezi akakihimili. Siwezi kuhimili, siwezi kuendelea kufanya, siwezi kufanya kujenga, siwezi kuendesha boda. Fine, huwezi kuendesha boda. Hivi umeshajiuliza kwamba wakati unaposema kwamba siwezi, akili zako zinaanza kuwaza na kufikiria vitu vingi, na hata akili kusizi kabisa na usifanye kitu chochote katika maisha yako. Hivyo basi utachukua muda mrefu sana wa kufikiria kitu cha kufanya, na muda nao huo hapo haukusubiri. Jambo la tatu, nitajaribu. Nitajaribu. Hebu jaribu kuja. Jaribu kusogea mbele. Sijasema uje, nimesema jaribu. Jaribu kuja. Hivi unaona neno jaribu halina maana aina yoyote. Ni wenda ufanye au usifanye. Hivyo basi amua kimoja, fanya, lakini sio nitajaribu. Maana unaposema kwamba nitajaribu, hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika. Nikupe mfano. Vijana wengi tumesema kama nitajaribu kufanya biashara fulani, lakini hafanyi, ila atajaribu. Wengine wakadiriki wakasema kwamba nitajaribu kufanya mradi wa kufuga kuku, lakini hafikii kufanya, anasema kwamba nitajaribu. Hivyo basi ondoa neno nitajaribu, weka neno jaribu. Maana unaposema kwamba nitajaribu, unachukua muda mrefu kwa kufikia malengo yako unayoyafanya kuliko kufanya. Hivyo kuanzia leo ondoa neno nitajaribu, la sivyo jitabirie umaskini wa milele kuanzia sasa. Umeona mambo matatu ambayo yanaweza kukufanya kuwa maskini. La sivyo, badilisha yale maneno na kuwa maneno yenye msingi ya kufanya utajiri wako. Utajiri wako upo mkononi mwako. Follow me Instagram Ryan Joseph, Facebook Ryan Joseph, Twitter Ryan Joseph, WhatsApp number nitafute kwenye 0759 34 23 53.